Mama yule kashaenda eji yule. Umeona, ndio maana unaambiwaje gari bovu kutwa na gari zima. Umeona kachukua kijana yule pale mradi amkokote kokote, lakini mama anaumwa umwa yule, hawezi kukosa kosa vidonge. Hebu nisaidie katika hilo mamangu, nimpelekee yule azalilike.
Mume wangu, hapa ni ukweni. Wewe unafanya mambo ya hovyo kiasi hicho. Haya basi, Hamadi bahati mbaya unakuja unamkutana na mama pale nje. Sio mimi nipo, yupo mama. Unafikiri aibu mimi ningepeleka wapi? Mbona unataka kunizalisha mimi nionekane nimeolewa na mwanaume wa hovyo? Wewe kweli hujafunga.
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
Ona sasa ninavyohangaika. Sijui hata nimefanya nini mume wangu. Polisi naye hataki kuniambia. Haya, hiyo 100,000 mimi saizi hapa naitolea wapi jamani? Niweze nikamwambia nyumbani saizi eti leo mume wangu amekamatwa. Hatuna hata mwezi tena mara akashapelekwa polisi. Kweli jamani. Na nilimwambia mimi mume wangu, tuliza akili. Huku nyumbani kwetu. Haya, mimi nyumbani nawaambiaje saizi? Hiyo 100,000 naipata wapi jamani? Yaani paka nakuwa kama chizi tena naongea mwenyewe. Sasa nifanya nini yule? 100,000, 100,000 mume wangu saa huu mimi naipata wapi? Sina biashara huku, sina kazi, sina mpango wowote. Jamani. Ngoja nikamjaribu Shunda.
Wewe mimi nakujua vizuri Kisofa, hujafunga.
Kamwambie ndio sijafunga sasa. Kaseme sijafunga. Kamwambie sijafunga. Katangaze nena, kamwambie sijafunga. Kamwambie
Ah, kumbe unataka nikamwambie, ngoja nikamwambie.
Kamwambie. Acha habari hizo bwana, hebu nistiri. Nishambuka, nistiri mwenzio bwana.
Kwa hiyo kumbe unatingisha maji eh? Unatingisha kiberiti eh?
Ah.
Subiri sasa, mimi naenda kukuletea dawa, lakini usije ukarudia tena hiyo tabia yako.
Mama, utosikia tena. Yaani utosikia tena na usitangaze kama sijafunga. Jamani, nimekula daku mwenzio mie.
Shemeji. Yaani nimesikia yote mlikuwa mnaongea. Yaani kwa mazungumzo tu niliyoyasikia inaelekea hujafunga. Haiwezekani wewe tu kamnunulie mtoto maandazi, baba huyo akukuja moja kwa moja kuletea hapa.
Bade. Sijafunga. Wewe unathibitisha mimi sijafunga? Ah, piga azara basi nifuturu. Kama mimi sijafunga, piga azara nifuturu. Hebu acha maneno maneno yenu nyinyi. Afu nyinyi uko wenu mna maneno maneno nyinyi, toka hapa bwana. Toka.
Unatia aibu kwenu.
Kale mwili mbaya kama mwili wa boko. Hii ndio mnatujazia jazia vyoo hapa.
Ila asiyefunga lazima afunge mjomba.
Tuna force mwaka kuforce dawa hizi hapa. Kwani fiki kuforce hizi hatujui.
Shunda.
Ala. Karibu Maina. Naona umeamua kuja tena baada ya kuwaza na kuwazua. Karibu sana.
Shunda. Unajua mimi sio kama sikupendi. Nakupenda sana tu, ila tu ilitokea nikaolewa na mwanaume mwingine. Na ndio maana pale nikapata na hasira nikakujibu vile, sababu mimi najiheshimu sana. Alafu na isitoshe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nimekuja, lakini sio kwa jambo hilo unalofikiria. Nimekuja na shida Shunda, naomba unisaidie.
Msaada gani ambao unahitaji kutoka kwangu?
Kama nilivyokuambia, nimekuja na mume wangu, lakini amepata matatizo, amekamatwa, yupo kituo cha polisi na inatakiwa 100,000 kama dhamana. Na hapa ninapokuambia sina shilingi 10 na sitaki kuambia wazazi wangu, sitaki kabisa nyumbani wajue. Kwa hiyo naomba unikopeshe.
Ala. Sasa kuna kitu ambacho wengi hawafahamu. Msaidiwa kuna wakati inabidi na yeye asaidie. Sawa sawa eh?
Sasa tunajua masuala ya kuforce force humo humo. Haya sasa, kisa nimekuja kula kwenu ndio paka pilika pilika hizi hapa zote, hali inanikuta hii, hali ngumu. Ndio umeshakuja kunizalilisha. Naonekana hapa nakula mara mbili mara mbili na kuwa mlafi. Haya. Hivi wewe kama matajiri wote wangekuwa kama nyinyi, si tungezalilika? Kuna watu wanajiita machaa hapa, kila siku wako nyuma nyuma migongo ya watu. Si wangeumbuka eh? Mmepewa kidogo, mna roho ngumu katika futari yenu. Paka upelelezi juu. Ah, umalizika.
Yaani mzee unaongea mbombo ngafu. Umenigea pakti ya dawa hii, si ndio? Lakini sioni hapa imeandikwa ni ngapi mara ngapi.
Bade. Ba unanitafuta. Wewe unanisakama na roho yangu. Wewe unataka dawa umetaka kuandika, nimekwambieje? Huyo aloandika andika nesi si doctor, yuko free. Kwa hiyo hajaandika andika, kanipa tu dawa, kaniambia hii dawa katumie basi.
Binti samani. Huyu ni nani unamuita?
Huyo mimi ni mume wangu.
Oh. Anafunga mume wako?
Eh, anafunga, akasema tu leo hajafunga kwa sababu leo anaumwa.
Hapo nikwambia liji walio nani? Chapako marazo ani.
Hivi unadhani rahisi rahisi tu kumsaidia mtu ambaye amemuoa mpenzi ambaye nampenda? Kuweza? Lakini haina shida. Mimi hiyo pesa nitakupatia, sitokukopesha. Mimi nitakupa bure. Ila kwa sharti moja tu, nataka tumwagike.
Shunda, mimi sitaki unipe hiyo pesa. Mimi nataka unikopeshe. Yaani nakuhakikishia mume wangu akitoka tu mimi nakurudishia. Yaani usinipe kimapenzi. Nikopeshe kirafiki. Nitakurudishia Shunda. Mimi siwezi kufanya hivyo. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi nimeolewa Shunda.
Basi sawa, kama ile swala kwako limekuwa gumu, mimi nadhani unaweza kwenda ukaniacha tu. Nenda.
Mimi nimekubali, lakini naomba kwa hisani yako ibaki kwa siri kati yangu mimi na wewe. Usije ukamwambia tena mtu mwingine hapa mtaani, maana mume wangu yupo anaweza akajisikia hizi taarifa nikaitia aibu familia yangu.
Hayo ndo maneno sasa. Tumwagike. Zama ndani.
Umesikia? Ah, unataka nini tena? Kipo unataka kingine? Ah, niulize swali lingine, changamka.
Unachekelea mjomba. Sawa. Haijaisha hiyo. Na wewe unafunga?
Ah! Bwana mnaingia katika mipaka ya watu. Kwani wewe umeona yupo kichakani hapa? Si yupo nyumbani kwao? Huyu ni hapa ni kwao, ana babake na mama yake, watu wazima tu fulani hivyo na heshima yao. Anafunga yule vipi? Hapo hajaja kufuturu, hajaja kufuturu usinge kwa hata babanu unamwambia asijifunike, akijifunika unamwambia ajifunue huyu hapo si unaweza kama mambo mengi huyu.
Shika.
Vipi?
Naitwa chukua chako mapema. Waambie wenzako hapa na kitimua, asiyefunga yoyote atanijua. My name is a Bulldog.
Ah! Sema mwanangu Bulldog, mimi nimekukubali. Yaani nimekukubali tu. Ah, nadhalilika mimi. Kiwangu mimi nimepachoka. Tali tu inanitoa jasho hii.
Mashallah, Maina. Uko vizuri zaidi ya neno vizuri. Ama kwa hakika nimeenjoy vya kutosha.
Sawa. Basi naomba unipatie hiyo pesa. Nataka niwahi kabla kituo cha polisi hakijafungwa.
Ala. Sasa kuhusu pesa, pesa ninayo, lakini kuna mtu bado hajanitumia. Kwa sababu pesa yangu ipo kwa mtu. Nasri Dilunga akinitumia hiyo pesa basi na mimi nitakupatia. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Shunda, tatizo la sasa hivi wananiambia mpaka utumie pesa ndio makubaliano yetu kweli? Pesa si ulisema ipo humu ndani? Ah.
Sasa mimi nimeweza kuongea vile ili mradi niweze kufanikisha kile ambacho nakihitaji. Na sidhani kwamba mimi ningekwambia kwamba kwa wakati ule sina pesa, wewe ungekuwa hapa, usingekuwepo hapa. Kwa hiyo ningependa tu Univumilie, pesa nikitumia nitakupatia.
Wewe unajielewa kweli wewe? Unajielewa Shunda? Unajua nimefanya hivi kwa sababu gani? Unajua nimefanya hii dhambi kwa sababu gani? Kwa sababu ya mume wangu Shunda. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nimezini. Sio kama nimependa Shunda, mimi sikupendi wewe.
Relax, eh.
Kwa nini umeniongopea? Unajifanya mtoto wa mjini sana, si ndio?
Nimefanya hivi kwa sababu ya upendo. Nimekupenda, nimekumisi kiasi kikubwa sana, kwa hiyo relax, eh. Mimi nitakupatia pesa, eh. Pengine zaidi ya hiyo basi. Kikubwa unielewe tu, eh. Calm down.
Unajifanya mjanja? Unajifanya mtoto wa mjini eh? Umeamua kunipatisha dhambi na jua kali hili bule bule huu mwezi wa Ramadhani Shunda eh? Unajifanya chizi eh? Unajifanya chizi! Tutasomana. Tutasoma.
Basi. Maina, huu mchezo unahitaji hasira, hauhitaji. Relax. Ah. Come on.
Jamani, hapa nilipo mwanzoni nimechanganyikiwa. Ninavyoambia mume wangu amekamatwa, yuko polisi.
Amekamatwa? Kwa kosa gani?
Ndio mama, amekamatwa. Itakuwa tu ni kosa la uzururaji. Kama mnavyojua mume wangu mimi anapenda kuzurura. Ndio amemkamata huko. Na kama mnavyojua Ramadhani hii sikukuu inakaribia. Mapolisi huwa wanatafuta sababu kidogo tu wapate pesa. Yaani sijui hata nafanyaje.
Yaani jamani, mtu azurure tu akamatwe bila kosa lolote. Inaingia akilini hiyo?
Damtupe, mimi mume wangu sio mhalifu. Namjua kabisa anaga tabia za ajabu ajabu. Mambo ndo haya haya tu ya kuzurura. Na kibaya zaidi sasa wamemkamata, hawataki kumwachia mpaka atoe 100,000. Na ninavyoambia basi sina shilingi 10.
Jamani, mmesikia? Mimi ndani nina akiba shilingi 50,000. Kwa hiyo mchangieni ndugu yenu aende akamalize tatizo lake.
Mama bwana, hiyo pesa umeweka mfuko wa shati. Kwani kitatizo tu kidogo kimetoka sio na 50,000. Si bora unipe mimi nikanunue vijola. Yaani hapa kwanza sisi hatulei vibaka. Yule mume wake itakuwa ni kibaka yule. Pesa iweke tusaidie mambo mengine. Na kama utampa mpe kwa matako yako. Mimi wala nakuja upande wako. Mimi pesa nitakupa. Lakini mimi pesa yangu ya uchungu. Pesa kanipa mume wangu niweke akiba, likitokea la kutokea hapa tunarudi nyumbani kwetu. Na hivyo kashaanza kuipunguza kidogo kidogo, anajitia na vidonda vya tumbo sio ana nini, anakunywa maziwa jioni. Nitakupa pesa yangu kwa mahesabu. Karudi tu mume wako, nataka 15,000 yangu. Yaani sitaki mauzauza.
Dakungwi, sitaki masimango. Sitaki masimango kabisa. Kama ukitaka nipe, kama hutaki usinipe, sio lazima.
Ne basi sikupi, wewe sijeuri. Na iwe basi sikupi.
Mdogo wangu Maina, wewe una jini wa kutokulipa hela. Mimi nimeshakusaidia sio mara moja, sio mara mbili. Iwe kwenye msiba, iwe kwenye matatizo, iwe kwenye furaha, iwe kwenye amani. Mimi 20,000 tu nitakupa mdogo wangu. Usinirudishie.
Sawa dadangu, nitashukuru.
Shami, hata wewe. Yaani leo unageuka mimi ndio kujitia wewe Muislamu nadhifu sana kusema pesa yako unataka umpe bure. Yule anatakiwa akopeshwe ili afundishwe adabu.
Jamani basi kama mnanipa nipeni jamani, mume wangu sasa amefunga afu ipo kule polisi, sio sehemu nzuri.
Sasa na wenzio wakiomba pesa, wanaomba kiustaarabu, wananyenyekea. Yaani wewe unaomba kama umeiweka ya kwako.
Jamani, ni watoto nyinyi. Hebu nendeni ndani kachukueni hizo pesa tumpe akamalize tatizo lake.
Naenda kumpa lakini awe na heshima mwanao. Na siku ikitokea chochote kifanya mbona mimi namkanda.
Mdogo wangu Maina, mimi ndani nina 20,000 tu. Na kama unavyojua mimi hapa nina mtoto. Na sisi sote tunafunga, lakini yeye lazima mchana apate chochote kitu. Kwa hiyo mimi nakukopesha. Utakapopata tu unirudishie mdogo wangu.
Sawa dadangu, hata usijali, wewe nikopeshe tu. Mume wangu akirudi mimi naamini pesa atailipa. Nisaidieni jamani.
Hivi uliambiwa useme kama hela yako inakutosha wewe na mtoto wako? Haya, kuitangaza hapa kwenye kikao ya nini? Hiyo inakutosha mwenyewe.
We umefunga mchana, usiku unakunywa pombe, haujafunga we unashinda na njaa.
Haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa.